Shinikizo linazidi kutolewa kwa polisi kueleza bayana kifo cha mwalimu wa shule ya wasichana ya Loreto Kiambu aliyeteswa hadi kufa korokoroni baada ya kukamatwa na polisi. Chama cha walimu KNUT kikiwasilisha rasmi malalamishi yake kwa Wizara ya Usalama wa Ndani kuhusiana na mauaji hayo. John Muturi Kamau aliyefariki Jumanne wiki hii anadaiwa kuteswa na polisi alipokuwa kizuizini baada ya kukamatwa kwa madai ya kuendesha gari akiwa mlevi. Wanafunzi wa shule ya Loreto Kiambu walikokuwa wakifunza kemia na fizikia waliandamana hadi kituo cha polisi hapo jana na kupinga vikali dhulma dhidi ya mwalimu Kamau.
Kukunywa pombe ni shida.
Wawakilishi hawa KNUT hawakuweza kumwona Waziri Saitoti, lakini waliwasilisha barua hiyo kwa mkurugenzi katika idara ya utawala VG Okioma.
His friend, who was present as he was discharged, noted that John Kamau was limping. He was limping and complaining of severe pains resulting from assault by the police in the cells.
The police illegally arresting one of the teachers in Kiambu, subjecting the same teacher to torture, and releasing the teacher without charges very early in the morning on Monday, and subsequently leading to the death of the teacher.
Wakati huo huo, msemaji wa polisi Eric Kiraithe katika mkutano na wanahabari ameeleza kuwa tayari watu 8 wamehojiwa kuhusiana na kifo cha mwalimu huyo, wakiwemo maafisa 6 wa polisi na mfungwa mmoja anayedaiwa kushuhudia kichapo cha mwalimu huyo.
Police are making arrangements with the family to ensure that the postmortem is carried out on time as one of the key issues in the investigation. The Commissioner of Police have directed the investigations to be completed expeditiously and that the entire process be conducted in a transparent manner.
Natumaini, najitolea daima Kenya.
Iwapo madai haya ni ya kweli, basi ni jambo la kusikitisha mno kuwa katika enzi hii ambapo katiba mpya inamlinda kila Mkenya dhidi ya dhulma kutoka polisi au yeyote, kuwa mshukiwa anaweza kupigiwa rumande na kupata majeraha mabaya hadi kufa, na wengi kutumai kuwa haki itatekelezwa. Carol Nderi, KTN Leo.